Lakini pamoja na mambo mengine, pia leo tunampokea na kumwapisha diwani mteule kutoka kata ya Mbingamhalule. Mnafahamu tulipitia kipindi fulani kigumu cha kuondokewa na ndugu yetu Mheshimiwa Nasri, lakini baada ya hapo basi michakato mingine ya kumpata diwani mpya iliendelea na kwa sasa inafika mwisho. Nadhani leo ni rasmi, baada ya kuapishwa ataanza kuwatumikia wananchi wa kata ya Mbingamhalule, halmashauri ya wilaya kwa ujumla, lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kiapo hiki utakuwa diwani na utaendelea na vikao vingine kama diwani na sio mteule tena. Kiapo hiki kinakuongoza tu kwamba utakuwa unafanya kazi namna gani, uzingatie nini wakati ukiwa kazini, ili sababu wewe sio diwani wa kwanza wala hutakuwa wa mwisho. Kuna taratibu na sheria ambazo umezikuta na inachohitajika wewe ukazilinde kama diwani. Zaidi ni kwamba utatunza siri za nchi. Kwa hiyo zipo siri kubwa za nchi ambazo zitakufikia kwa nafasi yako kama diwani ambayo utatakiwa kuyalinda kwa mujibu wa kiapo hiki. Kama unaridhia, tuendelee na kiapo hiki.
Mimi Optatus Tadei Ndao naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Songea kwa wadhifa wangu wa udiwani, ya kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania,
Maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri
maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri
kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria,
kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria,
na kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Songea
ya kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Songea kwa uaminifu, kwa uwezo na kwa moyo wangu wote.
kwa uaminifu, kwa uwezo na kwa moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nimefurahi kupokea majukumu ambayo niliyopewa kwa ajili ya kuweza kumsaidia mbunge wetu wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama kutekeleza majukumu ambayo yeye anayapokea kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan, kwamba nami naahidi ya kwamba kama nilivyokula kiapo nitatekeleza majukumu yangu katika hali ya usahihi mkubwa ili kuhakikisha kwamba kata yangu ya Mbingamhalule ambao nimekuwa ni mwenyekiti wa maendeleo ya kata ile, kwamba waone kwa huu muda ambao nimeweza kupokea mwaka mmoja na nusu kuwa ni diwani wa kata ile, kuleta maendeleo, kuendeleza yale mazuri ambayo diwani ambaye aliyeweza kuwa diwani wa kata ile Nasri Mselemu Nyoni ambaye aliyaanza, aliyaendeleza na alikuja kuyaachia pale, na mimi kuyachukua na kuyapeleka mbele zaidi kuhakikisha kuwaletea maendeleo wananchi wa kata ya Mbingamhalule, lakini pia jimbo la Peramiho kwa majukumu niliyopewa, lakini pia Tanzania kwa ujumla.